Kwa kutumia yai hili moja tu unaweza kwenda kumrudisha mpenzi wako aliyekuacha. Mwanamume wako unaona mapenzi yamepungua, kuna mtu unamhitaji unaona hakuelewi, basi unaweza kwenda kumrudisha na kumleta kwenye maisha yako kwa kutumia yai hili moja tu. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu ya Seven Beauty. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo ambapo nitakueleza namna gani unaweza kumrudisha mpenzi wako aliyekuacha. Mwanamume unaona haeleweki, mwanamke haeleweki, unataka mtu akupende, akusikilize, afanye vile jinsi unavyosema. Mambo yote yanayohusiana na mambo ya mapenzi, basi utatumia yai moja kama la kwangu hapa. Na yai hili ni yai la kienyeji, sio yai la kisasa kama mnavyoliona. Kwa hiyo hapo nimeanza kuambia mahitaji sasa ambayo utahitajika kuwa nayo kwenye kwenda kufanya limbwata hili, spell hii ya mapenzi ya kurudisha mahusiano, kufanya mahusiano ya dumu, kufanya mwanamume akupe kile kitu unachokitaka. Kwa hiyo utakapokuwa umepata vifaa vyako hivi hapa ambako nimetaja, cha kwanza unahitajika kuwa na yai la kienyeji moja tu. Hitaji lako la pili utahitajika kuwa na karatasi nyeupe. Karatasi ndogo tu, inahitajika kuwa na karatasi kubwa, inahitajika karatasi nyeupe ndogo. Hitaji la tatu utahitajika kuwa na marker pen. Umeona? Na marker pen hii ni marker pen yenye rangi nyekundu. Hitaji lako lingine unahitajika kuwa na kopo, yaani unahitajika kuwa na kikopo. Sasa utakuwa na kikopo chochote na kiwe kirefu kama unaona cha kwangu mimi nimechukua hiki hapa. Kopo tu la rangi yoyote. Hitaji letu la mwisho unahitajika kuwa na chumvi, na chumvi hii ni chumvi ya mawe. Inahitajika kuwa kwa kiasi kingi, yani siwe kidogo. Mimi kwangu. Kwa haya ndio mahitaji manne muhimu ambayo unahitajika kuwa nayo kwenye kwenda kufanya spell yetu hii ya mapenzi, ya kupendwa, kusikilizwa, kurudisha mwanamume na mambo yote yanayohusiana na mambo ya mapenzi. Kwa hiyo hivi ndio vifaa vyako. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ya kwenda kufanya spell hii, utatakiwa kuchukua yai lako hili, na kwenye hili yai utatakiwa kuandika jina la huyo mtu, jina la huyo mwenza wako, jina la huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, unataka atulie, kusikiliza, arudi kwako na vitu vingine vingi. Kwa hiyo utachukua hili yai na utaandika jina lake kwa kutumia marker pen kwenye yai hili. Kwa hiyo utakachotakiwa ni kuandika jina lake kama hivi. Utaandika jina lake, mfano mimi nimeandika jina hilo, anaitwa Azizi Juma. Kwa hiyo na wewe utatakiwa uandike hilo jina la mtu wako, sasa utaliandika kwenye hilo yai. Mfano kama hivyo mimi nilivyoandika. Utakapomaliza kuandika utaliweka pembeni. Hatua inayofuata utakuwa kwenye hii karatasi nayo, ile karatasi yako nyeupe, uandike tena jina la huyo mtu, jina hilo hilo ambalo umeandika kwenye yai. Utaandika jina lake kwenye karatasi hii mara 7. Jina lile lile ambalo umeandika kwenye yai, basi utarudia kuliandika hapa katika hii karatasi nyeupe kwa kutumia wino huu mwekundu mara 7. Baada ya hapo utatakiwa kuchukua kile chombo chako nilichokuambia unatakiwa kuwa na chombo kama hiki, au unaweza kuwa ni kikombe, ni glasi au ni bakuli, vyovyote ni mradi kiwe chombo ambacho ni kirefu kiasi. Kwa hiyo baada ya hapo utatakiwa kuchukua hii chumvi yako. Nimekwambia unahitajika kuwa na chumvi nyingi kidogo. Kwa hiyo utaanza kwa kumimina chumvi yako kidogo katika hiki chombo. Ndani ya chombo changu nimeweka chumvi kama mnavyoona, chumvi kidogo tu. Kwa hiyo baada ya hapo utatakiwa kuchukua ile karatasi yako sasa, utaidumbukiza ndani ya ile chumvi. Naona nilivyoidumbukiza, ikifuatiwa na lile yai letu ambalo umeshakwisha kuliandika jina, nalo litafuata kule ndani ya kile chombo. Mnaona inavyofanana? Humu nimeweka lile yai, lile karatasi, lakini chini nimetanguliza chumvi. Umeona? Chini nimetanguliza chumvi. Haya, hapo kisha kuweka kama hivi, unatakiwa uhakikishe unaijaza sasa hii glasi yako chumvi. Yaani jaza mpaka lile yai wala ile karatasi visionekane kabisa. Yaani unavizika visionekane kabisa. Unavizika kwa kutumia chumvi hii ya mawe. Unaona? Yaani unafunika kabisa kwa chumvi isionekane karatasi wala isionekane yai. Umeona kama hivi? Vinakuwa havionekani kabisa.
Nafunika kama hivi. Na utakapokuwa umemaliza kuweka kama hivi, inatakiwa uishike hicho chombo chako kwa mikono miwili. Kisha unatakiwa uanze kunuia. Tunaposema kunuia ni kuweka nia ya kufanya hichi kitu, kwamba mimi fulani fulani ninanuia huyu mtu fulani fulani anipende, anisikilize, arudi kwangu. Hapo unanuia vile unavyotaka wewe. Unanuia ulimwengu umlete yule mtu kwenye maisha yako, umrudishe kwako. Kwa hiyo utafanya manuizi yako, utanuia mpaka utakapokuwa umemaliza manuizi yako yote. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya ni utaichukua hii glasi na utakiwa kwenda kuiweka chini ya kitanda chako au sehemu yote ambako watu hawataona. Yaani unaificha hii glasi na utaiacha kule kwa muda wa siku 7. Utakapomaliza siku 7 utachukua hili yai na utachukua kwenda kulipasua, na hiyo karatasi utatakiwa kuichoma kwa kutumia moto wa mshumaa. Kwa utawasha mshumaa kisha utaichoma hiyo karatasi, hilo yai utalipasua. Hii chumvi inakuwa haina shida hata kuiweka kwa matumizi mengine, haina tatizo lolote. Ila hivyo vitu vingine nimekwambia utapasua na hiyo karatasi utaichoma. Na utakapomaliza hapo utakuwa umemaliza kufanya speli yako hii ya kurudisha mahusiano, ya kufanya mtu akupende, akusikilize, arudi kwenye maisha yako. Asanteni sana, napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.